No doubt on that. Wale wako YouTube, praise the Lord. I'm Pastor Kiongo Kamande. Bwana wabariki na watende mema. Karibuni sana, tubarikiwe pamoja. Yeremia mlango wa 8. Yeremia mlango wa 8 mstari wa 4. Ukifika hapo niandikie. Yeremia mlango wa kwanza, samahani. Asante sana mchungaji Steve, Pastor Steve Mwasimso. God bless you together with your family. I am happy to see you. Yeremia 8 mlango ni wa 4. Ukifika hapo niambie nimefika. Si 8, samahani. Ni 4, ni 1 mstari wa 4. Nilikuwa nasoma Yeremia 8, ndiposa unasikia nikisema hivyo. I was reading in the book of Jeremiah chapter number 8, ndiposa unasikia nachanganyikiwa kidogo. Ni 1 mstari wa 4. Samahani. Nimewa confuse. Mnisamee. Haya, ukifika hapo sema 1 mstari wa 4. Yes. Jeremiah chapter number 1 and verse number 4. Let me read the word of God. Maandiko inasema neno la Bwana likamjia kusema. Kila mara na kila wakati neno la Bwana huwa linatukujia kwa njia tofauti na kwa makusudi tofauti na kwa utimizo tofauti. Note that, understand that and underline that. Vile neno hili litanena, kila mtu atanenewa kwa njia yake. Mary Wambui, vile utanenewa sio vile Mary Mbugua atanenewa, hata kana kwamba nyote mnaitwa Mary. Vile Isaac Njau atanenewa sio vile John Lemaina atanenewa. Na ndiposa nikamkujia neno la Bwana, na leo nataka kukuhubiria na kukuambia kitu kimoja: hakuna akujuae kama Mungu. Usitishatishwe na wale wanasema wanakujua, wanasema wanakuelewa, wanasema wanakufahamu. Usitishwe tishwe na wao, they know nothing about you. Wale wanasema hey, ninamjua huyo, hata afanye kazi miaka ngapi hawezi pata mafanikio. Hakujui, ile ako naye ni kidomodomo tu. Na watu wengi tumeishi maisha ya kutishwa. Siwezi nikafanya hivi sababu ya fulani, siwezi nikavaa nguo fulani sababu ya fulani. Nataka utoke katika hayo maisha ya kutishwa. Yule ambaye anakutisha amekujua ukiwa na meno yote. Kama we ni mama, amekujua ukiwa na matiti. Atukuzwe Bwana. Kama we ni mwanaume, amekujua akiwa na ndevu. Yule mtu anakujua zaidi ni Mungu na mama yako. Who nobody else knows about you. Mama yako alikujua from the very first day. Naye Mungu alikujua wakati haujaumbika. Kwa hivyo wakati watu wanasema Judy Kamande namjua, najua tabia zake, ndangĩteithĩka, hana tabia mzuri, ndiposa wanaume huwa wanamuacha. Hiyo ni pang'ang'a ya mwanadamu aliye na mate na mdomo na kinywa chenye mdomo kisikuzuilie kuendelea mbele na safari yako. Na wewe kama uko hapa umekuwa ni mtu wa kuzuiliwa na maneno ya watu usiendelee, na maneno ya watu usifanikiwe, na maneno ya watu usisonge mbele. Ndugu yangu, uko na shida, toka hapo. Amen. Watu wanajua sana kukunakili, wanajua sana kukuchambua. They will sit down wakuchambue kuanzia kwa mama yako, wakuchambue kwa nyanya yako, wakuchambue kwa ndugu zako, mumetoka wapi, mulienda wapi, ni kipi kinafanikia katika maisha muendelei. Hao ni wanadamu, na kama kuna kitu kinaweza zuia maisha yako kufanikiwa ni wanadamu. Wakati ambapo shetani anawatumia, wanaharibu concentration yako. Are you getting this one? Wewe wanaharibu focus yako, badala ya ufocus in the things of the kingdom, wana distract Wewe unaanza kukua focused na watu vile wanasema. Kama haujapata mtoto, funga masikio yako, watakuchambua, watakuchambua, wakuchambue, wakuchambue, wakuchambue mpaka wajue ni mimba uling'oa. Na ole wangu, hata haujui njia za kung'oa mimba ni gani. Yeremia anaambiwa na Mungu, na leo nimekuambia niko na neno la kukutia nguvu. Maandiko inasema hivi, neno la Bwana likamjia kama vile neno la leo limekukujia, ndiposa likutie nguvu, likutie makali, likuoshe, likupe mwelekeo wa kuendelea mbele. Kama ni kazini kuna matatizo, nimekuletea neno ya kukuambia hao watu hawakujui. Wakikufuta kampuni nyingine inakungoja, wakikuendea kila marama, hakuna makosa umefanya. Nilikwambia watafutwa, utabaki umesimama hapo. Maandiko inasema kabla sija kuumba katika tumbo nalikujua. Sipo mimi, hata naweza malizia hapo. In other word, kabla sija kuumba kwenye tumbo nilikujua. Kwa hivyo Mungu alijua leo hii Jenanera, mahali utakuwa umesimama. Alikujua vizuri ya kwamba miaka ijayo utakuwa na majumba zako, utakuwa na utajiri, utakuwa na watoto wa kike na wa kiume. Alikujua kabla haujaumbika. Kwa hivyo kile unachokihitaji alikiweka mbele, maana alijua utakihitaji ndiposa ukakitumia. You are not getting this one. I need someone who will go deep. Unaona hiyo divorce ilikufanyikia wakati alikuumba, alijua hiyo divorce itakufanyikia, na the benefit of that divorce, ndiposa moyo wako usiendelee kuinama, usiendelee kuteswa, usiendelee kupata mapungufu, usiendelee kukaa mahali unajifanya una furaha na hauna. Sasa ukaachia wale wengine kazi ya kuongea na kunena. Nilikuambia ile divorce mbaya ni Mungu akudivorce. I told you that long time ago. The dangerous divorce ni ile Mungu akuja kwambie na from now mkamashi wa mkamashi, mimi nataka tukue na divorce. Hiyo utajua ile ticket tumepewa na Mungu ni ya kwenda kuzimu direct. Mungu anajua tumbo yako. Alipokuwa anakuumba, alijua tumbo yako imebeba vijana tu ndio utakao wazaa. Kama hauna msichana toshereka, na akitaka kukupa anajua na anaelewa. Kama umezaa wasichana tupu, una shida ukilia usiku na mchana, wanaume mko hapa, una shida ukisumbua mke, nataka unizalie kijana. Umezaa wasichana tupu. Mungu aliyokuwa na kuumba pia wewe alijua amekuweka mayai ya wasichana tupu. Wacha kelele cha kushinda hapo unasumbua watu. Alikujua. Kwa hivyo kile chote kinachotokea katika maisha anakifahamu. Na hiyo ndiyo kitu inanitia nguvu katika safari hii. Wanaojifanya wananijua sana, oh, nyinyi hamunielewi. When I was absent, God knew me well. Hata mama yangu hakunijua. Wacha saa hii mambo ya skani imekuja. Kuna skani, kuna nini? Walibeba mimba hawajui walizaa msichana ama walizaa kijana. Na mimi ndio nasemanga mke wangu hawezi fanywa scan. Ya nini? Anafanywa ndiposa ifanye nini? And that is me. And that is my will. Mimi kile kinaletwa alijua. Wakati alikiweka kwa hiyo tumbo alijua. Mimi sina haja na scan. Sina haja. Akuje kijana ni wangu. Akuje msichana ni wangu. Akupe mapacha ni wangu. I am ready. Kile kitu yeye alijua akiweka. Mimi sijui, ni yeye anajua. So wale watu ambao mmekuwa mkikonda akili, mnakonda mawazo, hawezi ukakula, hawezi ukalala kwa sababu ya mtu anaongea.
Kwa wewe kila siku na kila asubuhi anakunenea, anakuzungumzia, anakunena, anakuzungumzia. Maneno yako ndiyo lunch hour, maneno yako ndiyo asubuhi, maneno yako ndiyo jioni, maneno yako ndiyo kila dakika. Let me assure you and let me tell you something that you don't know. Hawakujui wewe. Mimi nasema hivi, mimi nasema hawakujui. Can somebody say hawanijui? Wale wanaojua kuongea maneno ya mama yako, wanaongea maneno ya ndugu zako, wanaongea maneno ya kwenu sana, wanaona ya kwamba wamefanikiwa, mumeachwa nyuma, hawakujui. Maana aliyekuumba anajua siku zako za mafanikio ni lini. Unajua ile siku unafanya harusi, anajua ni siku gani. Sisi ndio hatujui na wewe ndio haujui. Maybe ni December hii. Maybe tarehe 31 December kuna mtu atakuwa anafanya harusi hapa na hatujui na hajui. Hawakujui. Ni kujifanya wanajifanya. Wanaokuongea sana kwa sababu pengine hapa kuna kijana anakuongea usiku na mchana, maana mlikuwa urafiki, mkarara na yeye, anasemanga anakujua vizuri sehemu zako zote, hakujui. Anakujua nini? Hizo ni vitu hutendeka katika maisha. Hata wewe unamjua. Wewe unafikiri ni wewe unanijua, mimi ndio nakujua zaidi. Acha hiyo upagani. Acha hiyo upuzi. Am I talking? We ulinijua nyakati hizo, kumbe haukujua. Nilibadilika, nilioshwa, nilitiwa utukufu mpya, na leo hii ukinitaka haunipati. You are not of my class. Those was those days. Now tuko katika karne jipya ya 21. Ulinijua 1990. Nyamaza hiyo mdomo yako. Nyamaza hiyo mdomo yako. You know nothing about me. God is telling Jeremiah, I knew you kabla haujaumbika kwenye tumbo la mama yako. Magishi mwaniki. Kuna watu hawezi lala. Niliachwa na kijana. Anaenda akiongea ndeto zangu. Wewe ndiye unajipatia shida. Yule ndume linakula na kulala na kuota na linyanyamba kwa kitanda. Wewe tu ni kukonda unakonda. Hauna mwelekeo, hauna njia. Watu wanakuuliza nini unakonda? Unajiletea tu shida, akili na mawazo. Unajiletea stress. Kila siku unakimbilia maziwa ya paketi, unameza. Ni nini unakunywa maziwa? Ninaumwa na hapa kahaso. Yule ambaye unaumwa kwa sababu yake, kumbe maisha aliyatendelea za mbele, aliendelea na mambo yake mbele. Wewe oga, toka katika hiyo mambo, toka katika hiyo kiti, inuka, simama. Aliyekuumba anajua utapita hapo, na hapo haitakuangamiza. Rikayanda baboshiki. Hey, usibishabishwe na watu walio na midomo iliyopanuka kama bakuli. Nilikwambia siku ingine, nikakwambia wewe ishi maisha mazuri kama nguruwe. Nguruwe watu wanachukia sana huko Middle East. Middle East yote hakuna mahali unaweza pata nguruwe. Ama iko Jane Lydia? Is there any place that we can find a pig? We Mere Mwende, hebu nione kama ni mimi niko mistake. Wewe imagine vile Middle East yote inatoshana. Hakuna mahali unaweza pata nguruwe. Ama iko? Wewe watu wangu wa Middle East, can you tell me? I would like to know and understand. Let me just know. Rose Gadhua anasema hakuna. Wewe imagine nguruwe inachukiwa na Middle East yote. Wakisikia nguruwe wanasema kadulo falalu, wanasema kutufu kutufu, wanasema hiyo kitu hapana nataka kusikia. Unasikia vile mimi nasema? Na ukiangalia katika butchery, ile nyama iko na bei kali sana ni nguruwe. Kama haujawahi jua, ina nguruwe ina bei kuliko kuku.
Kilo ya nguruwe ni 1000. Kilo 1 kg. Bwana asifiwe sana. Dubai inaweza kuwa kwa sababu kuna mchanganyiko wa watu. Dubai inaweza kuwa kwa sababu ni mahali ya biashara, kunaenda watu wa kila aina, na wale wako hapo wameiweka kama biashara. Lakini kwenda uniambie kama Saudi Arabia kuna nguruwe, naenda uniambie kama Qatar kuna nguruwe, enda uzunguke uniambie. Ukienda kununua hiyo nyama, ndio ile nyama bei kali sana. Hiyo ndio ile nyama bei kali sana hiyo ya nguruwe. Na hakuna mnyama hunona kama nguruwe, na ananoneshwa na vitu fane fane. Ile chakula nguruwe anakula ni nguruwe anakula chakula kichafu sana, funny food. Kwa hivyo imani yako, kunona kwako, kusaidika kwako, maisha yako kunyoroka ni amani ujipe mwenyewe. Kula ugali na sukuma rara, tumbo halina kioo. Nashinda ukisumbuka na mtu anayenena kukuhusu na hakujui, hakufahamu. Kuna yule anakujua hata kabla hujaumbika, anayesema ya kwamba Joyce Wangoi, hata kana kwamba kuna mahali ulikataliwa, hata kana kwamba ndoa yako ya kwanza ilivunjika, kuna ndoa ingine nimekuandalia, maana nilijua itavunjika, lakini kuna ingine nimekuandalia, ndiposa utukufu wa Bwana udhihirike juu ya maisha yako. Hello? Am I talking? Kwa hivyo Yeremia, Mungu anamwambia ninakujua kabla ya kuumbika kwenye tumbo ya mama yako. Wale watu unapaswa uwaheshimu ni Mungu na mama yako aliyekuona wa kwanza alipokuzaa, ni yeye alisikia vile unalia. Mzazi wako na Mungu waheshimu, hata wakiongea maisha yako, nyamaza tu na utulie. Wale wengine wacha kubeba unnecessary burdens because takufanya kuwa na ulcers bure. Wale watu wako na ulcers, let me tell you something that you don't know. Wale watu wako na ulcers today hawajaletewa ulcers na chakula ile wanakula, wanaletewa ulcers na mawazo. We agiagi, unashinda ukifikiria kuhusu mtu fulani, hiyo ni ugonjwa unajiletea. Maria Mwamboi, unasikia? Sari Karim, we unashinda ukifikiria kuhusu mtu fulani, anakuingiza katika category ya wale watu wanameza madawa each and every time, each and every minute. John Olemaina, unasikia vile mimi nasema? Si hata John Olemaina karibu alsa imushike tukipanga harusi yake. Ananipigia simu masaa 3. Namwambia my brother, twanga magoti, omba, lia, funga, chana na watu, watembeze kiatu, watembeze makubwa makubwa. Leo hii si unaona ni ndume limeunga, liko na mke nyumbani, linapikiwa, ni bonge la mtu. Sasa ngoja tu, nyinyi mlikuwa mnasema ni bonge la mtu, ngoja miezi 3 linakuwa bongero sasa. Kinyume cha bonge, wingi wa bonge ni bongero. Ngoja miezi 3, John na Maina linakuwa ni bongero la mtu. Hello? We, can somebody say amen? Mtu aseme amina. Atukuzwe Bwana. Wale watu wako na ulcers, wako na depression, hawajawaletewa na chakula, ni wameletewa ni wanadamu. Na hiyo ndiyo kitu mimi nawafundisha each and every time. There is only one God who knows you. Kuna dada moja nilisumbuka naye hapa sana, nilikuwa na shida ya bleeding. Mtu ana bleed the whole month, miezi 2 mtu ana bleed, miezi 3 mtu ana bleed. Akienda hospitali hakuna shida. And when we are praying, Mungu akanifunulia, Roho Mtakatifu akanifunulia. Nikamwambia wewe kuna mtu unafikiria kuhusu juu yake usiku na mchana. Akaniambia, oh yes my pastor. Akaniambia ni baba ya watoto wangu.
Ameniacha huku Ulaya na watoto watatu. Meenda amechukua kidosodoso ingine iko na watoto wanne. Na sasa mimi silali. Nikamwambia nataka tuanze kuomba usahau na hilo mtu. Yule unafikiria kuhusu maisha yake, yeye mahali yako ako na raha. Anakula, anashiba, anaota na watu wa kwao. Hata wakati mwingine najua wakati mwingine mimi naongea, mnaona mimi mnaongea mimi siongei ile kitu iko. Wewe unafikiri kuhusu mtu ule anakula na kulala na kulala akinyamba kwa kitanda. Na alafu wewe mwili wako unadhofika for 3 months, bleeding, heavy bleeding for 90 days. Tulifanya kazi ngumu sana kuomba. Tunaomba through video call. Tunaomba, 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 tunaomba until the day aliweza kurelease na kuweka huyo mtu chini. Uponyaji wake ulianza hapo until the day, until now it is a whole year, mwaka mzima hakutibiwa. Magonjwa mengine ni sisi tuko na dawa. Magonjwa mengine ni sisi tuko na dawa. Wewe unasema hii kazi nitaacha kwa sababu kila siku wananiongea kazini, kwani ni wao walikutafutia kazi? We twanga kazi na uweke earphone kwa masikio yako, sikiliza gospel music. They will talk and talk and talk and talk and talk. When they finish to talk, they will go drying. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Unajua kile unapanda utalipa. Wale wanao kuongea sana, siku yao ya kuongewa inakuja. Maana aliyekuumba alikujua mbele ya hao. Concentrate with the one who created you. He who knew you. Wewe concentrate na yeye aliyekujua. Achana na mambo mengine, yatakumaliza bure. Yatakumaliza bure. Maandiko inasema hivi, and the Bible is telling me, anasema, oh yes, kabla haujatoka tumboni nalikutakasa. Imagine wakati ukitoka katika hiyo tumbo, kabla watu wakuje na uji na vibuyu kwenu, wakuja wakisema Mukamasa amezaliwa, Mukamasa amezaliwa, gemisi ya kairetu. Kabla wakisema hivyo, yeye alikutakaza. There is no any, hakuna laana inaweza anguka juu yako, hakuna mapigo yanaweza anguka juu yako. We unacheza na kitu kimetakaswa na Bwana. Tukuzwe Bwana. Can somebody say amen? Eh? Sio mimi nimeandika, ama ni Biblia yangu inasema nilikutakaza. Kabla utoke kwa hiyo tumbo nilikuwekelea mkono nikakutakaza. Mungu alimnenea Yeremia. Yeremia hayuko sasa, ni wewe Yeremia wa leo. Ni wewe Yeremia wa leo. Ni wewe neno linapokunenea ya kwamba ulipotoka katika hiyo tumbo ulitakazwa. Wewe ni mbarikiwa. You are blessed. No one can be able to curse you. Acha kulialia hiyo. Chukua kitambaa haraka sana, panguza hiyo machozi. Panguza. Toka kwenye hilo kitanda. Toka kwenye hilo gondoro. Toka hapo. Toka. Toka hapo. Eti hauwezi pita katikati ya wanaume sababu pale kuna kimwagi, na kimwagi wakati mlikuwa wasichana mlilala naye. Sasa ukienda nyumbani hauwezi pita mbele yao. Pita na bouncing style. Nikiwe tigithia wana. Ai. Ti ukiwaona kina haya. Haya unaulizaga wamba kuria ta njiritu cia tene wana. Ati haya wagere ya kambi. Wagere ya muhuhu. Ine ndagera. No akora kimwangi na Njoroge hau. Matinĩkĩte hau na mũndũ aragera hau magatheka. Ũkaruta wĩra mũnene, ũgathiũrũrũka ta kuma haha nginya Mũthaiga nĩ ũndũ wa andũ. Na inyuĩ nĩ mũkanyonia ũhoro. Wewe na wewe utanionyesha maneno. Si upite hapo na style, na ukifika mbele yao meraia.
No murashuka na arume na ufanye manywele hiyo na utembee. Niki? Tinde wendeirio guoya. Guoya. Tiaga, ukienda gicagi hauwezi pita njia ya Njombe kwa sababu mtoto wako first born mlizaa na Gĩkũng'ũ na kiko hapo, pita hapo na uvalishe mtoto nguo za bei na uvae nguo za bei, na kama inawezekana chukua Uber, na ukifika mahali yako teremusha kioo. Anafanya anajifanya alikujua wewe. Cha sasa cheza mtego ya panya na paka, ndiposa ajue unafahamu yeye zaidi. Dunia hii, dunia hii, usikubali mtu akujue na hakujui. Sikubali maisha yako kuchachishwa na mtu. Kuna watu wanaitwa sperm donors, na hawa watu ni wengi sana. Sasa we kama ulibahatika tu bahati mbaya mkakutana na sperm donors kakurundika mtoto, saa hii hauna amani, sijui unafanyaga unatekanga. Hawa watoto wametakazwa. Maandiko inasema kabla hujatoka kwenye hiyo tumbo nalikutakaza. Nimekuambia hivi, wewe umetakazwa. Wanaokunena wananena kuhusu aliyetakazwa. Je, ni nani huyu anaweza jikimu kunena kuhusu mtakazwa wa Mungu? Ni wewe unajidharau, ni wewe unajidharau. Amen. Na yule ananena kukuhusu. Unajua nimekuwa nikidili na wasichana wengine hapa kwa ofisi. Wasichana na deal na wao, naona ile kitu inasumbua wasichana. Hii rika ya kina Mary Mbugua, hii rika ya kina Shiko Njoroge, hii rika ya kina Shiko Muigai, hii rika ya kina Kenya nika, ile kitu inawasumbua ni kitu moja tu. Ati pastor, najua hiyo kanisa ninaenda, ninaona aibu. Kuna kijana tulikuwa tunalala na yeye. Sasa nilienda kwa hiyo kanisa akanifuata, mimi nataka nihame. Kwani kanisa ni yake ama ni ya Mungu? Ni yake ama ni ya Mungu? Sasa wewe kile kinakuzuia, hawezi hata ukabarikiwa, hawezi ukaendelea. Maana ukienda kanisa, badala ya kuconcentrate na kuimbia Bwana na kusifu na kuomba na kusikiliza neno, una concentrate na hicho kimutu. Ndiposa watoto wetu wako na kitu inaitwa depression. Kuna kitu ingine nilikuwa nafuata kwa Facebook. Kuna aka kajamaa kana rasta rasta hivi. Kuna jamaa kana rasta rasta na kanavaa kofia na kako na earring imechorwa msalaba. Hii kitu nimesahau vile wanaita. Wanaenda wanakuta huyu ni msichana na huyu ni kijana. Wanabadilishana simu. Eti wewe uchukue ya huyu, wewe uchukue ya huyu. Ukiangalia wale wasichana wako hivyo. Ukiangalia watoto wetu, ukiangalia wasichana wetu, ndugu zetu, dada zetu, lazima tuombe. Sijui nilikuwa nafanya nini kafita kwa Facebook nikapata hiyo upumbavu, upagani. Hiyo ni upumbavu na ni upagani. Na hawa watu watakuja kuharibu ndoa za watu. Mimi sijaingilia mtu. Na usijaribu kufanya upumbavu kama hiyo. Mimi nimesema hapana shughulika na maisha ya watu vile wanasema juu yako. Na unaposhughulika ndugu yangu, watoto watazaliwa nyuma yako watakuacha ukishughulika. Watapita, watasonga. Wewe utaishi kuzunguka kwa manabii ukisema nilirogwa, kumbe haukurogwa. Kumbe haukurogwa. Watu wengine ni sisi tunageuka kuwa wachawi wa maisha yetu. Are you getting this? Am I talking? Can I go deeper and go further? Are you learning something? Hello? Are you learning? Are you getting something? What I'm trying to tell you is here. Utakapotumia muda mwingi kutega masikio yako kushughulika vile watu wanasema kukuhusu, vile wanasema kuhusu mama yako, wewe unaenda unalala kwa kitanda unasema leo mimi siwezi kula, nimepatana na nyina wa Gaboi. Nyina wa Gaboi alikuwa anasema baba yako, alikuwa anasema baba yako watoto wake wote hawafanani, amezaa na mpaka Borana. Okay. Nalia mpaka na kizungu nasema I feel like dying. Aki nyina wa Gaboi. Unasema mama yako amezaa na Borana, Ngai mũira woi. Wewe unalia na mama Kiboi Na mama Kevoi hayuko, alienda kitambo. Wewe unalia, badala ya uchome na nguvu, badala ufanye kazi na nguvu, unyoroshe nyumba ya kwenu, jengea mama yako vizuri, tengeneza geti vizuri, ajue hata kana walizaa na wararo, walizaa na nani, bado nyumba iko salama, mko mbele. Wewe unaenda kulia na watu ambao walisonga mbele na wakapita. Wewe na yule dereva anapiga kelele kwa sababu ya mtu ameovertake. Na yeye ako kwa gari yako na uko kwa gari yake, unaenda ukicomplain. Unaona vile huyo mtu ana overtake kama hiyo ni koma kai shaitani kwenda kabisa. Una overtake mwenye unaambia hiyo maneno yote hasikii. Yeye ni wazimu na wazimu zake ameshasonga. Wewe badala ujue mimi niko barabarani, niko dereva sawa, wacha niende na safari yangu, nishike steering yangu, nisonge mbele, sita overtake waki overtake, sitashughulika na kile wameona mbele. When the road is clear, wakati tuko kwenye mahali pazuri, nikitoa kichwa nione barabara iko sawa, I will overtake comfortably. Unashughulika na watu waliosonga, hawasikii maneno unaosema, walisonga wakaenda katika shughuli zao, na wewe hau no inegene drrr, drrr. Tamenya munegenagio ni andu matanegenaga nĩ inyuĩ, mathire tene, walienda kitambo na wakashughulika na mambo yao kitambo, na wewe sasa ni kulia, ni kunini, sijui zilienda, zilipanda, ziliteremkaga. Wewe shughulika maisha yako. Maandiko inasema nalikutakaza. So one thing that I want to declare upon your life, that wakati ukizaliwa Mungu alikutakaza. You were blessed. Ulitakaswa na ukatakasika na utakaso wa roho. Can somebody say amen? Ulitakaswa na ukatakasika na utakaso wa roho. Kwa hivyo yeyote yule ambaye anadhubutu kuachilia laana hawezi, maana ulitakaswa na mwenye kukufanya wewe ukue mahali ulipo. Anasema hivi, ndipo naliposema kabla sija kuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Unasikiliza, mahali popote Mungu atakaposema utafika, utafika. Kama amesema harusi yako iko California, kama amesema harusi yako iko Ujerumani, kama amesema kuna gorofa yako UK, hata kama wewe ni kigugumizi, sema amen. Hata kama wewe ni kigugumizi, utafika hapo. Mimi nasema hivyo na ninasema kupitia neno la Bwana. Namwambia usiseme mimi ni mtoto. Watu wengi tumeishi maisha ya kujidharau. Kiambiwa hata neno likuja hapa, nikwambie enda ucheze green card. Go, enda ujaze green card. Sami Jimmy, unasema guy, sasa kwetu na hakuna mtu ashawahi kalia ndege pastor. Hey, nitaingia ndege namna gani? Sasa wewe, sasa wewe unataka ufanywe nini? Sasa kusema kweli, wewe unataka ufanywe nini? Mungu ananena kuhusu maisha yako na anasema popote nitakapokutuma utaenda. Yaani popote ambapo Mungu alipokuumba alisema miguu yako itakanyanga, itakanyanga, hata waweke vizuizi vya aina gani. Kisema amesema, akisema kuna mafrati zitaitwa Rea Githinji and sons and daughters, Jennifer Gikonyo and daughters, Nevin Kibbs and daughter, Mary Wamboi and daughter, Wakamash and sons, Judy Kamande and sons. Hizo vitu ziko na usiwekee Mungu doubt tafadhali. Mungu sio chifu wa kwenu. Anasema mahali ndume zitapewa mbegu. Mungu aneni kuhusu hiyo upuzi. Mungu ananena kuhusu nitakapokutuma utaenda. Niĩ gũtirĩ kũndũ magũrũ makwa matagakinya. And I believe and I trust in the Lord. Isaac Njau, unasikia? Because our God is not a respecter of persons. Haangalii gĩthithi.
Angalia Masejo anasema, oh, umetoka Gatundu, wewe ndege hauwezi kuingia. Haujui hivyo. Anainua wale wametoka Gaturi Murang'a, wale wametoka Ichaweri, wale wametoka Kinangofu, wale wametoka Moro, wale wametoka Shieni, Nyeri. Yeye ni mwaminifu. Na anaposema amesema. Ukijaribu kusimamisha vizuizi vyako anakuambia no, nimekwambia kutoka leo usishughulike na vile watu wanasema, shughulika na vile aliyekuumba alivyosema. Amen. Unaona hiyo kazi wanakudharau, siku moja waliosababisha ufutwe watajua hawajui. Yule yule Mungu aliyekuumba siku moja watakupata ukiwa manager, msimamizi wa kazi kampuni fulani, na ni wewe utakaye waajiri. Ni wewe utakaye waajiri, ndiposa wajue utukufu na neema ya Bwana juu ya maisha yako. Amen. Neno la Bwana ni nuru na ni mwanga. Anaposema ndio, kuna ndio, na ndio yake haizuiriki. Uthaka na Ngai, acha kucheza na Mungu. Uratuma gukimwo njahi cia mitore, njahi cia marigo meru gwa Sara mukuru. Amen. Pana cheza na Mungu. Anafanya zile jahi na uji na supu, wamama wabebe na mitugi, wakiimba vile wanaenda kwa wamama wachaga wakisema tumeenda kuona mtoto, wanaimba wakielekea kwa Ana, mtu mama aliye na mkongojo. Nasema mimi sasa kusema kweli, hey, hata mzee atapita huyu sasa, mzee wangu atapita wapi? Kwa hivyo kwa kweli huyu mzee atapitia wapi ndiposa nibebe mimba? Mungu anasema hiyo usiku Ibrahimu lazima nitakupea madaso. Na wewe Hana, Lazima. Elikana, lazima nitakupea madaso. Na wewe Hana, na wewe Sara, lazima pia na mimi siku hiyo niwapee madaso, niwarudishe kama ile siku ya honeymoon. That is how our God works. Unasikia vile mimi nasema? Elikana anasema, hey, mimi ni mzee. Siwezi hiyo kitu, hapana. Siwezi. Saa hii hata nikikunywa uji ya madaso Mungu siwezi. Mungu anasema si ni mimi mwenye nguvu. Sasa ninasema kutoka leo nimekupatia nguvu ya madaso kama ile ulikuwa nayo wakati ya honeymoon. Nataka saa hii ile nguvu uko naye ukuwe kama John Ole Maina in Jesus name na Duku. Hallelujah. Praise the name of the Lord. And it happened. And it happened. Wewe hapana cheza na Mungu. Ni nini hawezi fanya? Sasa nataka uniambie ni nini hawezi fanya. Nataka uniambie ni nini hawezi fanya. Wewe wacha kushughulika na watu. Wewe wacha kusumbuka na watu vile wanasema. Wewe shughulika na aliyekuumba, maana anajua njia ya kwako. Shikomaigai, anajua ile njia atapita ndiposa aweze kukutia baraka juu ya kichwa chako. Anajua njia ile atapita ndiposa uweze kudhihirishwa wazi. Anajua njia ile utapita ndiposa aweze kuwatia kimya maadui waliokuzunguka na waliosema ya kwamba hautafanikiwa. Yeye yu tayari kuwatia kimya katika vinywa vyao. Pana cheza na Mungu. Can somebody say amen? Hawakujui. And that is the title of my message today. Hawakujui. They don't know you. They don't know you. They pretend that they know you, but ole wao hawakujui. Shikoboigai. Hawakujui. Zipora Gitau, hawakujui. Si mtu aseme si hawanijui. Hawatujui, they don't know Pillars of Earth Worldwide Church. Hawakujui Ruse Muri, hawakujui Mary Wambui, hawakujui Masejoro, hawakujui Jane Ngesh, hawakujui Keti Ambura, hawakujui Lea Githinji, hawakujui John Ole Maina. They don't know you, Zipora Gitau. Oh yes, Jane Jesh, they don't know you. Stella Wamboyo Githigia, hawakujui. Mary Wambui, hawakujui. Jennifer Gikonyo, hawakujui. Nevin Kibbs, hawakujui. Mimi nasema hawakujui, ila Baba aliyenena kwenye maandiko haya ambayo tumeyasoma anakufahamu, anakujua. Hakuna kitu hakiwezekani mbele zake. Vishira vishira, hakuna kitu Hakiwezekani mbele za uso wa Bwana. Hawakujui. Kutoka leo ulikuwa unalialia. Unajua huyo manager anajifanyanga sana na kujua. Hajui, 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 hakuna kitu anajua. Anacheza na moto. Anacheza na mtakazo wa Mungu. Wale wanaokuongea each and every day, wape ruhusa, let them continue na usiwakataze. Acha kuwaonya, cha kuambia ngingigakorwo ngiaria ciakwa ni ukamenya ndiathiĩte rũĩ maithinga. Ehe, wachana na yeye, wacha ongee. Wakati utainuliwa, wakati utasimamishwa, kinywa kile kile si ndio kitanena? Si waliosema Sara ni tasa, si ndio walisema haiya we ti thata thata niwe ni haku, waragie ndeto ũramenya nĩ arongithia. Amen. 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 Hello? In Jesus name. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru sana Muumba wa mbingu na hata nchi. Asante kwa sababu ya ujumbe huu. Najua ni mioyo imefaidika. Kuna watu umewasaidia. Inaomba neno hili likazidi kuwa na upenyo ndani ya mioyo ya watu hawa. Wainue waliokuwa chini, waliokuwa hawana mwelekeo, waliokuwa wamekata tamaa, waliokuwa hawana mwelekeo. Baba, ninaomba. Yehova, ninaomba. Hey, rikayanda babozi. Naomba Bwana washughulikie. Naomba Bwana waonekanie. Bless them, dear Lord. Oh yes, because you can. Naomba neno lako linalotenganisha nyama na mafupa likatenganisha maovu ya kila aina na utukufu wa wapendwa hao. Wainue na uwabariki, na waombea utukufu, na waombea kibali, na waombea neema, na waombea ushindi. May you bless them, dear Lord, because you are faithful and good. Bless them, King of glory, because you are faithful, my Father. Nashukuru sana kwa sababu najua kuna wapendwa umewanenea, kuna wapendwa umewabariki, kuna wapendwa umewafariji. In Jesus name tumeomba na kuamini. Can somebody say amen? Si mtu aseme amen, mtu aseme amina. Amen. May God bless you and I love you. Mungu awabariki. Ninawapenda, kuwapenda, kuwapenda, kuwapenda sana katika jina la Yesu Kristo. Kama vile nilikuwa nimesema asubuhi ya saa 9, wiki hii ni ile wiki mimi huwa naomba msaada tafadhali wa kulipa kanisa. You can support me in any way. Kanisa letu tunalipa 30,250 na ndiposa huwa nakuja kuwaomba. Nikiwaomba mtu wa shilingi 2, mtu wa 100, mtu wa 500, vile Mungu amekusaidia itakuwa jambo la baraka sana. Huwa tunalipa tarehe 5 na Mungu atawabariki. Nambari ya simu simuko naye 0720 247 136. 0720 247 136.